Yule brother akasema basi haina shida, haina shida mwanangu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni mpangaji mwenzangu, kwa nitajitahidi, unaona. Basi yule jamaa kweli akawa ameniambia hivyo, amenipa ahadi hiyo ya kutoka hapo, na mimi nikashukuru sana. Basi mimi nikaendelea na daiwaka yangu ile ya shule na kufundisha fundisha pale wanafunzi kama kawaida. Nakumbuka siku moja mama alinipigia simu. Mama aliponipigia simu akaniambia, mwanangu, njoo na vikao na nyinyi nyumbani hapa, nina shida. Basi mama akawa ametuita pale nyumbani. Nikamwambia mama, basi ndakuja, ngoja nikitoka kwenye mihangaiko yangu nakuja. Kweli nilipotoka kwenye mihangaiko yangu, nilipofika pale geto nikajiandaa, nilikuwa nimeelekea nyumbani sasa Nyegezi hapo. Nilipofika pale nyumbani nilimkuta yupo sister yangu mkubwa kwa sababu aliolewa hapo hapo Mwanza. Nikamkuta pia na shangazi yuko hapo na mama sasa pamoja na watoto wa shangazi wako hapo. Mtoto mmoja wa shangazi yeye alikuwa anasoma sekondari, mwingine alikuwa shule ya msingi, yupo huyu wako tu hapo. Basi alikuwepo pia na mtoto wa dada mkubwa naye alikuwepo pale. Basi tumekaa hapo, baadaye mama sasa akaanza kusema, mimi wanangu nimewaiteni hapa, kuna jambo ambalo mimi sijalipenda. Nikamuuliza mama, jambo gani? Akasema kuna mambo ambayo binti kaniambia, mtoto wa shangazi sasa, kwamba alikutana na shemeji yetu mmoja hivi. Ndugu mtangazaji, labda tu niseme kwamba kuna dada mmoja ambaye alikuwa ni shemeji yetu, alafu kuna shemeji yetu, yani kwa upande wangu mimi alikuwa ni shemeji yangu, lakini kwa kina dada ni wifi yao. Sasa mama,
Yaani ni dada wa mme wa dada yako wewe.
Yani dada wa mume wa dada yangu, na huyu dada wa mume wa dada yangu ni yule wa ambaye dada yangu kaolewa Arusha. Sasa basi mama akaanza kusema kwamba huyu mtoto wa shangazi huyu ambaye ni wa primary, acha sekondari, alikutana na huyu shemeji. Sasa huyu shemeji akawa anamwambia kwamba, yani anamwambia kwa kulaumu sana, yani kwamba mimi nashangaa sana kakaangu sio alikosea nini? Yani sisi yani kwanza tumesoma, kwanza ni wasomi, yani alikosea nini mpaka akaenda kuoa mafamilia maskini? Yani kaka yetu ametuaibisha sana, ni kwenda kuolewa kwenye familia ya kimaskini. Sasa yule mtoto mama anavyosema,
Yaani huyo mdada huyo anamlaumu kakake kuoa dada yako wewe kutoka kwenye familia maskini, wakati wao ni wanajiweza na wamesoma.
Haswa kabisa, alikuwa anasema hivyo hivyo kwamba wao kaka yao sasa ambaye ni mdogo wake hakupaswa kumuoa dada yangu mimi, hakupaswa kabisa yani. Unaona kwamba ameoa mafamilia maskini, tunanuka umaskini, tunamwaibisha kwa marafiki zake, kwa ndugu zake wote wao ndugu zake kama yeye. Huyo dada alikuwa anafanya kazi benki fulani hapo Mwanza. Alafu pia kwa